Hatuangaliwi. Sasa tuangalie na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo tunataja parokia 7 teule jimboni Moshi. Naomba mnisikilize. Tunafungua parokia, sio kufungua parokia, kigango kiko tayari. Tunataja parokia mpya teule ya watakatifu Timotheo pamoja na Tito kule uwanja wa ndege njia panda Kia. Sasa kule ni kwa Baba Monsinyo Uria Po, Monsinyo Po Uria na Padri Sirili Sirito. Nimekuwa huko hivi karibuni, lakini ni tumekaa sana bila kuwa na parukia kule. Nilikuwa nawaeleza Wakristo Jumapili kule kwamba kwa kweli uwanja wa ndege mahali popote wanaliparukia likubwa kabisa. Sisi bado tuna kigango pale kwa muda mrefu. Sasa wewe Sirili na baba Monsinyo, ninaomba pale kwe parukia kwa haraka. Sasa tumemwondoa Agustino, maana tuna Agustino tena kule Marango. Kwa hiyo huku jimboni hatutaki sana tulete mkanganyiko wa hawa watakatifu, maana hata tunapofikia sherehe zao tunapata shida, twende wapi? Tuna watakatifu wako wengi na tumewaondolea. Agustino amebaki kuwa mtakatifu wenu wa pekee. Mtakatifu Agustino ni mtakatifu wenu, ni mwombezi wenu wa pekee. Lakini sasa parokia teule hiyo ni parokia teule ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Parokia ya pili ni ya Mtakatifu Tomasi Aquino Rau, hapa karibu tu. Hawa nao wamekaa sana. Najua huku kote nimekwenda, yani nazunguka naona mbona yani hapa mambo namna gani? Hii Rau tangu niitembelee muda ule iko hivyo hivyo tu. Wakristo wamejaa, lakini mambo sasa hapa nimetaja parokia teule ya Mtakatifu Tomaso wa Aquino na msimamizi wa hapa, hata ukiamua kuhamia huko kesho, maana lile kanisa limejengwa kwa muda mrefu pale halina mtu kule ndani, ni Padre Reginald Sipendi. Bwana mumpongezi jamani. Sasa wewe si unasema usipelekwe mbali, hapa tena karibu hapa dakika 5 tena utashindwa kuwa hapo paroko, utashindwa hapo kwa msimamizi hapo. Lakini namwomba Dr. Aidan kama ilivyo kawaida yake, Dr. Aidan ni msafiri kila siku, misa ya kwanza pale. Sasa namuuliza, sasa dokta, mbona sasa hii nyumba haimaliziki? Anambia baba askofu, mimi ni misa tu. Sasa kuendelea na misa tu, sipendi akafanye mambo huko. We dokta, naomba uendelee na misa tu, ni amana sana na ni ile asubuhi kabisa, lakini ninataka ile nyumba ya mapadi ikamilike kwa haraka na ile parukia iendelee sana. Ni parukia ya mjini. Nafikiri Sipendi ananisikia, amerudi kutoka Roma jana. Hongera. Tunataja parukia ya pili. Parukia ya pili ni parukia Mtakatifu Polikarpo ya Soweto, parukia teule Soweto. Hapa nako ni maneno, tumekuwa na mazungumzo mengi na. Sasa ili uache watu wasali vizuri kwa Mungu na waendelee, tumeondoa, yani nimetenga parukia ya Korongoni na Soweto. Soweto sasa nyinyi ni parukia na mlezi wenu. Sasa mlezi wenu hapa ni mimi pamoja na ako kanani kapari kapari kapya kanaitwa Edwin Seria. Wewe unafikiri unakuja wa askofuni kuketi? Una parukia, lakini lazima uwe karibu sana na Vicar General. Amehudumia kule kwa muda mrefu, akupe hekima. Na Baba Maningi amekaa kule kwa muda mrefu sana, na mimi, maana si utakuwa unakaa kwangu. Ehe, yani nikute umechelewa hata hujaenda misa. Siku nyingine tunaenda, siku nyingine tunaenda wawili, siku nyingine unakwenda mwenyewe, siku nyingine nakwenda mahali pengine. Kwa hiyo wewe unakuja wa askofuni, usifikiri kwamba wewe ni katibu, wewe ni padi kiongozi.
Padi kiongozi wa, yani ni padi tunayekulelea uwe kiongozi. Utalelewa na askofu, utalelewa na Vicar General, utalelewa na Maningi mpaka uwe kiongozi na liparoko likubwa kabisa. Unaonaje hapo? Haya. Tunatangaza parokia teule ya watakatifu mashahidi wa Uganda, Karoli Lwanga na wenzake, mashahidi watakatifu mashahidi wa Uganda, koma au mkato, Karoli Lwanga na wenzake. Wapi? Usagara. Usagara kumekuwa kuna maneno hata mjimu kwa wapi. Usagara eti nimeambiwa barua naandikiwa hapo, baba askofu, hivi unafikiri kweli? Hivi kweli mnaweza kumwambia askofu wa kanisa Katoliki afikiri? Ni barua hizo. Yaani kweli Kigango kina kweli Kigango kina jumuiya 55. Kibosho mama ina 45 na bado hutaki kututaja parukia. Haya, leo umetaja basi. Sasa nyinyi ni parukia ya watakatifu mashahidi wa Uganda, Karoli Lwanga na wenzake. Tuna tayari parukia ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili kule Sanya Station. Hatutaki mganganyiko, kwa hiyo atakuwa mpenzi wenu. Najua kwamba mmenunua Roma sanamu nzuri sana ya somo wenu, msimuondoe. Huyo ni mtakatifu wenu, na jimboni tunataka kumpa nafasi ya pekee kabisa. Nyinyi mmetutangulia hapa jimboni, hongereni Usagara. Na kiongozi wenu ni nani? Ni padi kiongozi Evans Jenis Kimario ambaye anakaa uaskofuni, ye simuoni hata siku moja, kila siku ni Usagara, kila siku Usagara. Sasa nimetembelea mpaka kwenye jumuiya zake, kweli ni kweli ziko jumuiya. Juzi wiki iliyopita nilikuwa kwa wagonjwa kule Kirima, amenifikisha kwa wagonjwa karibu 6. Anafahamu hiyo Kirima sana, lakini si kwa ubaya. Sasa unabaki hapo na mapadi wa Kibosho Seminari walioomba na wao wapewe mahali pa kusali. Nimemwona baba rekta hapa, muendelee kumsaidia padri mpaka tutakapopata, mpaka watakapojenga nyumba ya mapadri, hawezi kulala kule mwenyewe. Wewe utakaa askofuni tu, wewe na mimi tu, huwezi kwenda mbali, kwa sababu nyinyi vijana mna mambo yenu. Sasa watakapojenga nyumba ya mapadri, niweze kuweka mapadi wawili, Padi Evans utampata padi mwenzako. Sasa hivi unaondoka saa 12 kama kawaida, unafanya kwenye saa 3 unakuja kwenye breakfast, unarudi saa 12:30 unarudi kwenye masifu na tunalala uaskofuni. Sawa, wewe ni wa uaskofuni bado. Kwanza umshukuru Mungu unapata nafasi ya kuwa uaskofuni kwa muda mrefu. Tunaendelea kule Otaruni kuna maneno nataka nimeyamalize. Mmekuwa parukia teule kuanzia leo ya Mtakatifu Martini wa Porres. Nyinyi mmebaki na Martini wa Porres, maana hakuna Porres mwingine. Lakini mapadi walezi wanaendelea kuwa ni mapadi wa Kibosho Mama, ambao mnasema kwamba yani eti wao hawana jumuiya nyingi kama nyinyi. Nyinyi mna jumuiya 48. Haya, sawa. Sasa mapadi wa Kibosho wataendelea kuhudumia pale, maana huku kote napotaja mapadi mjue nilikuwako, Yaani hakuna mahali ambapo sijapita. Mimi nazunguka hili jimbo langu. Yaani pale kuna shida pale Utaruni, yaani mko vizuri sana kwenye parukia, lakini nyumba ya mapadi hakuna. Wakristo ni wengi na mko moto moto. Sasa nimewaeleza juzi, nilikuwa kwao nikawaambia wajenge nyumba ya mapadi walau ndogo kwanza, halafu nipeleke padi mlezi pale wa kudumu. Sasa hivi baba paroko wa Kibosho na padri na wakili wako ndio mnaendelea kulea pale, lakini kama parukia teule msiwanyanyase, ni parukia teule, mwachukue kama watu wa heshima. Tunataja parukia ya 6 Teule ni parokia ya Ukulu wa Mtakatifu Petro Miwaleni. Huku nimeshatembelea mara nyingi, na huku kwa kweli Baba Askofu Mkuu Isaac Amani amefanya kazi huku sana, mpaka amewajengea kanisa zuri, kikanisa kizuri sana. Sasa shida ni kwamba kuna kamwendo kati ya parokia mama ya pale Uchira Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu na kule kwao, lakini sasa hatuwezi kuacha hivi, na kwa sababu kweli Baba Askofu Mkuu amefanya kazi kule miaka 12 akiwa mlezi kule kwa mabradha kule Kilacha, na wanamsema sana sasa hivi, hata wanasema tulitaka kumkaribisha kwa jubilei yake ya mwaka jana, lakini tunaogopa. Sasa kule tunataja parukia, kuna hitaji, lakini kuna hitaji infrastructure, miundombinu pale kule ni bado. Na wewe baba paroko, hapa tunaweka hapo tunda kutoka huko Roma ambalo kwa kweli liko vizuri kwa lugha ya Kiarabu, Kiislamu. Huyu ndiye mwenyewe ni Gabriel Ngalawa. Unakwenda kule hizo lugha zako sasa ukaanzie kule kwanza, alafu tutakuwa tunakuomba pia, lakini utupe semina. Hongera sana padi, amemaliza Roma degree kwa mambo ya Kiislamu na Kiarabu, anazungumza Kiarabu hivi, Kiitaliano hivi. Sasa walikuwa wanataka kumchukua kule Roma, nikamwambia hapana, namuhitaji. Kumbe nakuhitaji Miwaleni. Usifikiri kwamba ni mahali ya Miwaleni, nafikiri hata upajui, lakini utapafahamu. Nitamwomba baba paroko wa Uchira akupeleke huko. Tumpongeze jamani. Tunatangaza parokia ya 7, parokia teule ya Mtakatifu Marko Mwinjili Malowa. Kule nako kuna maneno, ni sehemu imekuwa mara nyingi, basi ni mbali, ni wapi? Sasa kule tumefungua rasmi, tumepataja rasmi. Nimetembelea kule, kwa kweli infrastructure ni nzuri, kuna nyumba nzuri ya mapadi, kanisa ni lizuri na mambo mengine huko nje. Basi sasa tumefanya mageuzi hapo. Nasikia ilikuwa inaitwa Mtakatifu Marko. Sasa nikaona huko jimboni kwa kweli nimeiachia tu, maana huko jimboni hakuna Mtakatifu Marko, hakuna parokia nyingine ya Mtakatifu Marko Mwinjili, tumeacha hapo hapo Malowa. Hapa nimefanya mageuzi kwanza kule kwenye parokia ya Reha. Ni ile parokia nimefanya mabadiliko kidogo katika parokia ya Roho Mtakatifu Reha kule Tarakia. Sasa parokia itahudumiwa na mapadi wa Jimbo Katoliki Moshi, na hivi tumeteua tunda lingine la Roma, Padre Valence Asenga ndiye baba paroko kuanzia sasa ni paroko. Huyu amemaliza masomo yake kule Roma vizuri sana, ya katekesi, ya misiolo, ya umisionari na ya kichungaji. Basi sasa si umekuja kwetu ukawe kule unafanya kazi, na tumekupa pahali mwingine wa kufanya kazi pale. Na pale nimemuondoa sasa baba paroko aliyekuwa pale, Padre Gervas Tairo, ndiye amerudi Malowa kuwa padi kiongozi, pamoja na Padi Protas ambaye yuko huko huko kwa masista. Wewe huwezi kuwa kwa masista tu, wewe unasalia pia Wakristo misa. Basi kwa hiyo hapo tumefanya mabadiliko kidogo hapo. Na sasa hizi parukia zote, hii parukia ya Reha si parukia mpya, ni parukia ambayo ni ya zamani, lakini tumefanya mabadiliko. Watahudumia mapadi wa Moshi, na yule aliyekuwa pale wala hajaondoka, nimemrudisha mahali pengine, na ili tuweze pia mambo mengine mengine ya huku ndani tuweze kuyaweka vizuri.
Ndugu zangu, kuna hizo parokia 7 tumezitangaza katika hii siku ya baraka ambapo tumepewa hiyo zawadi ya mapadi na mashemasi. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Parokia hizi hazitazinduliwa mapema, nimezitaja hivi ili wafanye kazi sasa. Miundombinu huko iboreshwe, nyumba za mapadri. Kuna nyingine kwa kweli ziko vizuri, tutaongea tu huko nyumbani. Kama Malowa haina shida, nyumba iko ya mapadi, wanaweza hata kuhamia kesho. Lakini Miwaleni ni lazima awe anaishi kwa mapadi wa pale Uchira. Alafu Otaruni bado walezi wenu ni wa Kibosho. Usagara bado mlezi wenu ni yule yule Evans Jenes. Huyu mtoto anafanya kazi sana kule, amefanya zile jumuiya zikawa mpaka 50, ndio zinazowafanya na mnaona kwamba nyinyi ni wakubwa kuliko Kibosho mama. Hongereni. Alafu Soweto haina shida kubwa kweli, tunamshukuru sana Vicar General na Baba Maningi, wamefanya kazi pale na Wakristo kwa muda mrefu, ingawaje sasa hivi sina mapadi wa kuweka pale. Padi anakaa waskofuni mpaka na pale pia tuangalie angalie mambo mengine pale. Rau hata kesho unaweza kuhamia Dr. Reginald Sipendi. Usiache mambo ya charismatic. Wewe ndiwe mkurugenzi wa charismatic Jimbo Katoliki Moshi. Usiache. Hii parukia ya Baba Monsinyo Pauria na Sirili hii inahitaji miundombinu, kwa hiyo wataendelea bado kweli kulala mjini tu hapa. Lakini hata Jumapili nilikuwa kule, nimewaomba sana waharakishe mambo, walau baada ya miezi 6 mapadi warudi kule, na uwanja wa ndege ni mahali pa heshima sana, na hata tuweze kujenga mambo mengine makubwa zaidi huko ya kijimbo. Ninaomba nimalizie hapo. Samahani sana kwa kutumia muda wenu, najua kwamba tumechelewa, lakini leo ni siku takatifu sana. Lazima pia tumpe Mungu sifa na utukufu kwa kuwafanya Wakristo wetu ambao hawapati misa mara kwa mara, hawapati ibada, hawapati huduma za kiroho na za kichungaji mara kwa mara, wazipate pia kama sehemu ya kumwambia Mungu asante kwa hii zawadi ya siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.